Salumu, nazungumza ukweli uliokuwepo. Kwanza moja, niwapongeze viongozi kwa jambo la jana, wamemtangaza kocha wa makipa, lakini hakuna shabiki wowote wa Simba mtandaoni aliyoshtuka. Umenielewa?
Yaani hamjashtuka kwa sababu gani?
Hatujashtuka. Tumeona wa kawaida. Kwa ajili gani?
Yaani mmemuona kocha wa kawaida.
Ngoja nikuelekeze dadangu.
CV alosema meneja habari na mawasiliano kataja mpaka CV yake ujue.
Nisikilize. Tunazungumza kimpira, hatuzungumzi kimapenzi ya timu. Umenielewa? Simba leo turudishiwe Zailani hapa, kocha wa viungo, kila shabiki hapa angefurahia jana. Na kila shabiki ungemkuta kashaweka bando kwenye simu yake. Simba mwaka jana tumekosa ubingwa kwa uzembe wa viongozi. Umenielewa? Wachezaji wengi ni majeruhi. Umeelewa? Leo Sako leo amecheza pale lakini alikuwa anaruka ruka. Sako leo ni majeruhi lakini amefosiwa anacheza. Umeelewa? Hana jinsi. Mgunda hana kikosi cha akiba. Si umenielewa? Leo hii wachezaji wanaumia kila wakati, kocha wa fitness hatuna. Umenielewa? Wachezaji wengi ni majeruhi. Wanatusaidiaje viongozi? Na kama aliyoongea dadangu K Mziwanda ni yale yale jana kaongea Mzalamu. Nadhani kila mtu kamsikia. Umeelewa? Afadhali watu jana walishtuka kumwangalia Mzalamu kuliko kumpokea yule kocha. Umenielewa? Sisi tuna majanga Simba. Simba leo imefika hapa dakika ya 80, tunakaa mule uwanjani tunashika roho mkononi alipoingia Kabunda.
Yaani mnajua muda wote lolote inaweza kutokea.
Tunajua muda wowote. Umenielewa? Simba sasa hivi, ngoja nikwambie mechi ya mwisho Simba kucheza mpira. Simba alicheza mpira mechi ya mwisho ya Simba na Yanga.
Bas.
Hajacheza mpira tena.
Hizi mechi nyingine
Nisikilize kiumakini. Kaja Azam, kapaki basi. Mgunda kaishiwa mbinu. Hakuna mbinu. Tumefungwa. Umenielewa? Amekuja mwingine hapa juzi, EF. Kaja na mbinu ile ile Azam, kakaa nyuma, tumeshindwa kufungua. Sako tu Mungu nisaidie, kapiga mpira mbali, nje ya D, kapata lile goli. Umenielewa? Leo hivyo hivyo. Namungo amekuja dakika 15 za kwanza hawajatoka golini kwao, wapo golini. Mgunda mbinu hana. Umenielewa? Moses Phiri kaamua kujiongeza tu, maana kampelekea Kibu zidi ya mipira mitatu hakuna kitu. Umenielewa? Kajiongeza ndo katufungia lile goli. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi, sisi tunajinyima. Tunapiga kazi za zege huko. Umeelewa? Tunatafuta hela, tunakuja uwanjani kwa mapenzi yetu. Tunakuja kuishabikia Simba. Kwa hiyo tunakuja kuishabikia, tunahitaji furaha, hatuhitaji huzuni. Simba ni klabu kubwa Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachoomba, yani tunachoomba kwamba viongozi wajitathmini, watuongezee wachezaji. Uwezekani leo umchukue Okwa, umchukue Watala, umchukue Alpan. Hao wachezaji wote tunaongea Nigeria wawili. Umeelewa? Ivory Coast mmoja. Wanakuja hapa wanakaa nje, anacheza Kibu Dennis. Sasa hao wachezaji wa kimataifa wamekuja kufanya nini hapa Bongo? Mchezaji wa kimataifa anapokuja Bongo kama Moses Phiri. Moses Phiri alipokuja hapa hakupata sifa yoyote. Hakuna shabiki wote wa Simba alioshtuka alipokuja Moses Phiri. Kila mtu alikuwa anamshabikia mzungu. Umeelewa? Mpaka nyimbo zimeimbwa hapa. Mlete mzungu, mlete mzungu. Umeelewa? Lakini Moses Phiri katutoa aibu hapa. Moses Phiri anatutoa aibu wana Simba. Tunaona. Umeelewa?
kwa mnataka na hao kina Akpani wapewe nafasi, Watara wapewe nafasi, wote hao.
Sio wapewe nafasi, wameshapewa nafasi. Watala kapewa nafasi hapa mechi ya dabi. Umeelewa? Yeye anampeleka nani yule? Nani Mayele? Anamsindikiza. Umeona? Hata kulala naye chini anashindwa, anamwangalia tu mtu anaenda, anafunga goli la kwanza. La pili anakaa kama sanamu. Wamemweka Babu Onyango pembeni, toka amerudi Babu Onyango sasa hivi uliza Simba wamefungwa magoli mangapi mpaka leo. Umeelewa? Tuulizane. Umeelewa? Na tuzungumze ukweli. Sisi kama mashabiki tunajinyima. Umeelewa? Tunatunza vile vimia mia vyetu, tunakuja hapa tunaangalia mpira. Kwa hiyo viongozi nao wafikirie. Umeelewa? Mechi ya Singida, mashabiki tulishategemea tayari. Mechi ile tunashinda kivyovyote. Tumekosa magoli zaidi ya 11.
Mechi ya Singida Big Stars.
Wachezaji wanacheza ikifika dakika ya 70 kama wamefungwa matofali miguuni. Muangalie Manula, sio Manula yule unaomtegemea wewe kwamba Manula akitoka hapa anakimbia paka kule. Hapana. Manula ikishafika dakika unaonekana kabisa kafunguliwa mawe miguuni.
Kwamba kiwango chake pia kimeshuka. Kiwango cha Manula kimeshuka pia.
Yani fitness hakuna. Fitness hakuna. Umeelewa? Mchezaji anaocheza mwanzo mwisho Simba toka amekuja Juma Mgunda, yani unaamini kabisa kwamba huyu anacheza. Ni Mzamiru. Ni Mzamiru peke yake. Umeelewa? Ni Mzamiru anajituma kwa 90%. Mimi ya kwangu ndo hayo.
Viongozi wajitathmini.
Kwa hiyo Mzamiru Yassin sasa hivi ndo anaupiga mwingi yani kwenye kikosi cha Simba.
Hakuna, yani tuache unafiki. Tuache unafiki. Mzamiru ndo kiungo punda, uwanja mzima anatamba yeye. Umeelewa? Mimi nimemaliza, kwangu ndo hayo.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.